Yo, what up? Bwana, mimi naitwa DEEWAYNE maarufu kama Mzungumzee, official kabisa director wa brand za Mzungumzee. Bana, nipo hapa, kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji kuongea na Watanzania, watu ambao wamenizunguka na watu ambao wananitazama, watu ambao tunafanya kazi. Kuna watu ambao tunafanya kazi lakini hawajui DEEWAYNE ni nani, hawajui anatokea wapi, hawajui hustling ambazo napitia, hawajui vitu gani huwa vinakuwa changamoto hasa kwenye kazi zangu. Wengi mnajua kama mimi ni designer na nimefanya kazi nyingi ambazo zinajulikana ni hits Tanzania. So leo nipo nahitaji kuwaambia nimepitia nini na nini kwenye hustling zangu mpaka nimefikia hapa.
Hawa ni vijana wangu kama nilivyokuambia, hii ni Sisi kwa Sisi promotion.
Okay. Yes.
Tunakuwa tunatambulisha vijana tofauti tofauti. Huyu anaitwa Carlito, huyu ni Mzungumzee.
Okay. Yeah.
Kama ambavyo unavyoona chata hii designer kabisa, kila mtu amevaa kwa sababu yake.
Mm. Okay.
Bwana, mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam hii, nimesoma shule moja inaitwa Makoka Kimara kule. Sekondari nimesomea sehemu moja Kenya inaitwa Maasai, Nairobi pale mjini. Kwa wakazi wa Kenya au mtu yote ambaye ameishi Kenya, ukimwambia Maasai shule anaijua ipo Nairobi mjini pale. Na pia chuo nimesomea huko huko mpaka nimerudi hapa ya. Familia ilikuwa changamoto kidogo kwa sababu unajua familia huwa hawaaminigi sana kwenye entertainment, kwenye masuala fulani hivi. Yaani wanaona kama ni kitu fulani hivi hakipo official sana, hakipo real. Yaani ni kitu fulani wanachukulia cha kiuni. By the way, yani huwa wanakuwa wanaangalia sana mbele kuliko ndoto zako. Kwa hiyo wanahisi kama ukiingia huko unaweza ukapoteza muda wako tu alafu usije ukafanikiwa. Yaani huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wanaona sehemu sahihi mtu ni kumpa tu elimu akafanya mambo yake, lakini kwenye talent za vijana huwa familia hawaziafiki sana, hususan familia yangu mimi haikuafiki sana. Lakini right now, yani mimi hata nikiwa nimepata kazi nikimpigia simu labda bi mkubwa nikamuelekeza, bwana bi mkubwa, umeona kazi yangu mpya nimefanya, ananipa pongezi afu anazidi kunipa moyo. Nikiamka asubuhi kwanza nakutana na message ya bi mkubwa, mwanangu kazana, vile anavyoniona kwenye TV, kwenye machupa nini, kwenye interview kubwa, basi nazidi kumtia moyo. Kwa hiyo anaona kabisa hii ni talent ambayo anayo na pia anaifanyia kazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Ila familia kifupi ilikuwa ngumu sana kupita, kwa sababu wao walikuwa wanahitaji mimi nisome na sio nisomee hivi vitu ambavyo mimi sasa hivi navifanya. Yo talent niligundua baada ya kwanza kabisa, ni mimi ni mshikaji fulani ambao nimetokea street ambazo yani fashion ni kitu cha kawaida sana, Mikocheni, Sinza, Afrikana, yani ni washikaji fulani hivi huwa Wanyamwezi sana. Kwanza binafsi huwa tunapendaga kuvaa, tunapenda kuswitch, yani wanyama fulani hivi total, yani maniga. Yeah. Kwa hiyo nikajikuta kile kitu kimekuwa kwenye damu, ikafikia time mpaka nikasema washikaji wakawa wanasema mbona mwanangu wewe kama umnoma sana kuliko hata ile unavyojifikiria. Umeona, ikabidi mimi niende shule nikaanza kusoma hizi talent za masuala ya fashion nini. Nimesoma sehemu moja inaitwa Maasai Kenya hiyo. Yeah. Nikasoma pale, nilivyomaliza basi nikaanza mbanga za fashion maniga, mpaka leo hii unavyoona DEEWAYNE anajulikana, anafanya machupa makubwa, watu wanayatazama. Yeah. Yani ni kwamba kazi ninazofanya ndo zinazidi kuwafanya watu waniamini. By the way, yani kwanza na hits nyingi. Na hits nyingi ambazo nimefanya mimi, nikikutajia nguo ambazo mimi nimezifanya, wewe mwenyewe unaweza ukamchukua tu mtu kwambia, oh, unaijua nguo fulani alivaa msanii fulani kwenye ngoma fulani. By the way, hawezi kushindwa kuijua kwa sababu wamevaa watu wakubwa afu zimeonekana, yani Tanzania wanazijua. Ni kwamba tu mimi Hawanijui ila nguo zangu wanazijua. Wasanii bro ambao nimewavalisha wengi, list siwezi kumaliza. Labda tu nikutajie baadhi. Diamond Platinum nimemvalisha Baddest 47. Yaani ni wasanii wengi nimewavalisha. Changamoto nyingi bro. Unaweza ukaenda location unamvalisha msanii kutwa nzima, afu muda wa kuondoka msanii anakuambia ah, mwanangu hela ipo kwenye kadi ya benki hiyo, ushaelewa. Afu wewe mchizi uelewi nini, hauna hata hela nini. Naweza nikaenda labda sehemu fulani nikakutana na mwana akaniambia ah, mwanangu wewe unajua, afu nikiondoka ananisnitch. Kisha anasema ah, yule mwana hawezi kwenda bwana. Hawezi kwenda. Sema si tunamwangalia, tunajua ile za wana nini, tunajua zile za wana, si tunamwangalia tusema yule hawezi kwenda. Lakini ukifika wanakushauri ah, mwanangu kaza. Hivi yani unaona kabisa huu ushauri wa kisnitch yani. Ushaelewa? Lakini mimi kikubwa huwa sifuataji ushauri. Yani ni mshikaji ambao kwanza nipo different kabisa na wana wengine yani, au madesigner wengine. Sababu mimi ni mwana ambao kwanza yani kunishauri inabidi kwanza ujiangalie na wewe umefanya nini yani kwenye industry. Sio unakuja kunishauri afu hamna kitu chochote ambacho umefanya mimi kika labda kikaniconvince kwamba wewe umenishauri. Sio mafanikio ya vile kwamba mpaka imefikia time, kwa sababu unajua sisi ni vijana tunaishi kwa ndoto kubwa. By the way, tunahitaji siku moja tutembelee mapira ambao makubwa nini, tuwe na nyumba nzuri nini. Mafanikio yanakuja kidogo kidogo. By the way, sasa hivi nafikiri ukizungumzia mzungumzie brand, unazungumzia maduka ambayo yanapatikana sehemu nyingi, na mzungumzie mtu kwa ile mzungumzie mimi ndo mmiliki. Kwa hiyo hao ni moja, hii iko ni moja ya mafanikio, kwa sababu pesa zote ambazo zina invest kwenye swala zima la mzungumzie manake zinatokea kwenye mziki, na mziki wenyewe ni ule ambao mimi navalisha. Kwa hiyo hao ndio mafanikio. Hamna designer ambaye anani inspire Bongo, sababu mimi ndo naona kama ndo mimi nipo peke yangu. Game gumu yani, wasione tu vile labda Diamond anavaa nguo ya mashangazi kaja hayo akafikiria ni kitu rahisi tu, mtu aliamka tu akili ikamjia. Ni vitu ambavyo mtu anakaa anaumiza akili. Wasione mtu anatengeneza nguo ina miela hela, mtu anatengeneza nguo ina vijiko ina nini, akafikiria tu ni mwana kinakuja tu. No ba. Zile ni hustling ya mawazo mzee. Kwa hiyo kama mtu ana plan kufanya hivi vitu inabidi awe serious, kwa sababu huku tunapoelekea ndo game inazidi kuwa ngumu, kwa sababu kama kuvaa watu wanavaa sana. Yaani watu wanapendeza sana, afu unajua watu kupendeza wameanza muda mrefu sana. Kwa sasa hivi watu hususan wasanii wanachohitaji, wanahitaji vitu vya utofauti. Yaani kwa sababu huwezi kumwambia msanii kuhusu kupendeza akakuelewa. Msanii kashapendeza sana. Kwa mfano kama Blue kapendeza enzi za mapozi, wewe utamvalisha nini bro? Labda uende na nguo zako si za kupendeza, utamvalisha nini bro? Akaona kweli mwanangu hapa umetisha, zaidi ya kumpelekea manguo tu ambao hajawahi kukutana nayo basi. Umeona? Yeah. Kwa vijana yani waumize sana akili, kwa sababu huku tunapoelekea pia game inazidi kuwa ngumu.